Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Basi sawa, tunaweza tukaanza. Habari ndugu jamaa, marafiki wa Cutting Master, ndugu waandishi wa habari, habari za muda huu? Kwema kabisa. Okay, tumekusanyika hapa kwa ajili moja ya tukio la Cutting Master. Sasa labda nitoe ukaribisho kwa Cutting Master ili yeye kwa sehemu atuambie ametuitia nini kiasi cha kukutanika mahali hapa. Karibu Cutting Master.
Asante sana brother. Habari zenu jamani. Kwanza kabisa nimefurahi sana leo kuonana na waandishi wa habari kwa mara nyingine tena. Ni baada ya zaidi ya miaka miwili sijafanya chochote kinachohusiana na press conference wala kukutanisha waandishi wa habari, lakini leo kwa mara ya kwanza nafikiri tumeitana tena. Asanteni sana kwa support yenu. Mimi jamani, nina jambo langu ambalo ninatarajia kulifanya tarehe 26 mwezi wa 4. Hiyo ndo sababu sana sana ya kuwaitia hapa. Jambo langu hili ni anniversary ya miaka 10 ya ndoa yangu. Nafikiri wengi wakati naoa tulikuwa tufahamiani. Yes, tumekuja tumejuana tu. Miaka 10 ni safari ndefu sana. Kwa hiyo nikasema hii ni furaha yangu, acha ni share na watu wangu ambao hatukuwahi kushare nao, kwa sababu tushafanya vitu vingi sana pa maklabu manini manini. Nikasema sasa raundi hii ni zamu ya kufanya kitu ambacho wanaweza kuhudhuria mtu yoyote, awe baba awe mama, watu na wake zao. Hii ni anniversary ya miaka 10 ya ndoa yangu, nitaifanya tarehe 26 mwezi wa 4, na pia itakuwa live Zuku Swahili. Naelewa sijui itakuwa live kabisa, yani kwamba watu wenye ng'amuzi va Zuku Swahili wata enjoy sana. Kama we hujanunua kingamuzi chako cha Zuku, yes, tafuta kingamuzi, maana hiyo siku haitakiwi ukose. Na kutakuwa kuna creativity nyingi sana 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 ambazo zitakazokufanya wewe usitoke kwenye TV kama utakuwa unatazama kwenye TV. Kwa watu ambao walishaahidi kutoa michango yao, nitakuwa watoe, kwa sababu pia hili jambo letu hatujalifanya hivi hivi, tumelifanya limekuwa na kiwango fulani cha pesa ambacho kitakachokufanya wewe ukaja ukaitumia pesa yako. Kwa mfano, unatoa shilingi 50,000, maana hiyo ndo kadi ya single ni shilingi 50,000, double 100,000, kwa maana ya kwamba mtu mmoja ataingia kwa shilingi 50,000, watu wawili wataingia kwa 100,000. Sasa ukija kwenye hii sherehe yetu, kwanza kabisa tunakuhakikishia usalama wa wewe kwanza, wewe na mali zako kwa 100%, licha ya kwamba usalama wa wewe na mali zako tunakuhakikishia wewe kula, andaa njaa, yani itakuwa usile hata siku mbili ili uje ule hiyo siku, ule ushibe, kwa sababu itakuwa siku watu tutakula, tutakunywa, tutaenjoy. Na kama mnavyojua Cutting Master ni watu wa vibe, ni watu ambao tuna bado ni vijana actual, lakini pia tupo ni aina ya watu ambao tunapenda kuenjoy, yani tunapenda unajua sasa hiyo siku ndio siku yake, tuje tuenjoy sana, kwa sababu mimi naamini hamna mtu anashindwa kulipa shilingi 50,000 kwa sababu ya kuja kuenjoy. Tunafanya starehe za pesa nyingi sana, kula, kunywa, kufanya kila kitu kwa sababu ya shilingi 50,000, hatuwezi kushindwa. Pia mimi waga nikianza kuongea naongeaga sana jamani. Mimi bwana nisiwe muongeaji sana. MC atakuwa ni Dr. Kumbuka, creativity zitakuwa ni nyingi sana. Tutegemee mimi naweza kupotea pale ukumbini. Kwa hiyo tutegemee lolote lile. Kwa hiyo kuna uchawi mwingi sana utaendelea hiyo siku. Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana waandishi wa habari kama hivi ambavyo mlivyokuja, mje tena kuwapa watu hizo ambao watakuwa hawajatoa michango wajionee wenyewe kwa macho yao, au sio bwana? Kwamba jamani, bora ningetoa tu, ningeenda zangu ningekula, ninge enjoy kama hivi, ningewaona wasanii fulani fulani kama unavyomuona hapa, tupo na kaka yetu Dayo, tupo pembeni kuna Mwanya. Mimi bwana, nisiwe msemaji sana, maana mimi nikianza kuongea simalizi.
Okay, lakini pia niweke wazi hapo, 50,000 sio kiingilio cha hii anniversary ya miaka 10 ya Cutting Master. 50,000 hii ni mchango na double ni shilingi 100,000.
Mchango ya 100,000.
50,000 hii inakupa access wewe ya kuenjoy chakula kizuri, vinywaji, ukumbi wenyewe ni wa kisasa. Mawela, yes, Sinza Vatican pale.
Mawela, yes.
Lakini pia burudani za wasanii wengi ambao ni marafiki wa karibu wa Cutting Master. Kwa hiyo embu usiseme eti Natoa kiingilio, sema kwamba yes, nachangia na mimi kwa sehemu ya hii familia, and then Mungu atakubarikia kwa sehemu umetoa.
Nachangia
Baada ya kusema hayo, nawakaribisha sasa Zuku Swahili watuambie sasa kwa nini Cutting Master.
Ndugu zangu waandishi wa habari.
Poa.
Kwa majina naitwa Nosta Stanislaus, ni meneja mahusiano wa Kitalambo General Company Limited, lakini pia ni mkurugenzi msimamizi wa vipindi Zuku Swahili. Tuko hapa leo kwa ajili ya ndugu yetu Bwana Cutting Master, tumekuja kumsapoti na kusema kwa nini tuko hapa sisi kama Zuku Swahili kwenye tukio lake zima kiujumla. Zuku Swahili ni channel ambayo inapatikana kwenye kingamuzi cha Zuku. Inapatikana kwenye channel namba 100. Zuku Swahili iko chini ya Kitalambo General Company Limited ambayo iko chini yetu. Nikiwa kama msimamizi wa vipindi vya Zuku Swahili, ninapenda leo kutambulisha vipindi vyote kiujumla vya Zuku Swahili. Tuna vipindi vingi ambavyo tumefanya maboresho makubwa sana kwenye channel yetu. Tumefanya maboresho makubwa kwenye vipindi kama vya tamthilia, mziki, lakini na documentary kiujumla. Na maboresho hayo tumekuja na kipindi kimoja ambacho ni kikubwa na kizuri sana ambacho kinakwenda kwa jina la Star wa Mtaa. Star wa Mtaa ni kipindi ambacho kinazungumzia mtu ambaye ni star mtaani na anafanya vizuri kwenye jambo lolote lile. Iwe ni mziki, iwe ni tamthilia, ni mwigizaji, iwe ni mtu maarufu tu mtaani kama Bwana Cutting Master. Kipindi chetu kimeshaanza kuruka na kinafanya vizuri sana kwa sasa kwenye channel yetu ya Zuku Swahili. Hivyo kwenye kuendelea kukikuza kipindi chetu na tunaingia mtaani na kufanya na watu wote wale ambao wanafanya vizuri. Leo tumefika kwa Bwana Cutting Master. Kwa nini Cutting Master? Cutting Master kwa sababu Cutting Master ni moja ya vijana wapambanaji sana. Ni kijana ambaye unajua saizi tuna ile mama anasema kazi iendelee, kuhamasisha vijana tuendelee kufanya kazi. Bwana Cutting Master ni moja ya kijana ambaye anapambana kweli kweli. Ametengeneza jina lake kwa kutumia nguvu kubwa kwa sababu anafanya kazi vizuri. Hiyo sisi kama Zuku Swahili tumeona sio mbaya tukimuunga mkono kwenye jambo lake kupitia kipindi chetu cha Star wa Mtaa.
Sawa.
Bwana Cutting Master ameajiri vijana zaidi ya 100 wako nyuma yake wanamtegemea. Hiyo ni nguvu kubwa sana ambayo anaifanya kwenye ujenzi wa taifa letu kiujumla. Sisi Zuku Swahili kwa nini tusimuunge mkono kwenye tukio lake? Hivyo tumeamua tulichukua hili tukio na kulifanyia coverage tukio zima siku ya tarehe 26. Itaonekana live.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.